Wako na pesa kujenga? Si ndio alikuja kujipendekeza ndo apendwe. Oh, acha nijenge.
Ehe, kiherehere, kiherehere.
Acha nifanye nini? Tulikulazimisha.
Ha.
Kuna place tulikwambia lazima ujenge. Hata mamangu alikuwa anajua unakuja kujenga, ama ulisema let me go surprise your parents.
Nataka sijui nini, nataka sijui mtoto ukampeleke kwa manyani huko. Huyo ni mtoto wa manyani. Wewe rudi huko ukakae na manyani huko.
Si yako kazi.
Kazi.
Ama hiyo yake si kazi.
Kazi. Whatever.
You don't care.
Kwani huyu ndio mwanamke peke yake? Kwani si bado anafanya kazi anunue mashamba zingine? Ha? Ni nini mbona mnatugandia hivi kama super glue? Ha?
Usiingilie. Usiingilie.
Aye bro.
Mbona unanikasirisha?
Sasa umeanza mambo mingi bro.
Bro, bro, babe, peana simu. Peana simu.
Nipe simu yangu.
Kuja hapa. Unafanya nini kwangu? Eh?
Babe.
Unafanya nini kwangu?
Babe, tulia.
Usinishike, usinishike.
Babe, tulia. Tunyamaze kwa.
Hello hello guys, manze welcome to Msafiree Show guys, kama kawa kama kawaida mnajua kenye tunafanya. Mnajua kenye tunafanya guys. So guys, unajua nishatafuta Whitney na nimebembeleza mama yake aache ile venye anakuja juu kidogo asikize kenye inaendelea kwanza. Unajua ni vizuri mzazi asikie kenye anaambiwa badala apate mtoto wake amefanyiwa kitu mbaya aanze kugombana. Unaona, aanze kusema hakuambiwa. So nataka urudi chini. Huyo akwambie side yake ya story, pia Whitney akwambie ndio usikie nini ilikuwa inaendelea. Sawa? So uache kiburi na venye ulikuwa una BF. Tumeelewana?
Kiburi?
Eh, basi poa, pole. Uko aje? Uko poa?
Mm.
So bro, nataka uelezee mama ya Whitney. Whitney akisikia.
Mimi sina shida.
Eh.
Kuelezea shida zimefanya tuonane nao, nitaelezea. Na kila mara ningependa tu mama ajue kitu tunasumbua na msichana wake. Lakini mama si mtu wa kunisikiza. Sijui wanasaidiana na msichana, sijui wanataka aje. But mom, mi nakuheshimu. Na hiyo bado nitaweza kukuambia kila mara, mi nakuheshimu. Ulinipea msichana. Huu muda wote tumekaa na yeye. But sasa ilifika wakati tumekuja short holiday. Mi nikaamua nikuje nyumbani mahali tulikuwa tunaishi na mke wangu. So nilikuwa nimepanga nikuje nyumbani kukuona kuhusu mahari ya msichana wako, lakini sikuwa nimeambia mtu yoyote. Sikuwa nimeambia mke wangu, hakuna mtu alikuwa na information yoyote. Kufika kwa nyumba, kubisha mlango, mke wangu hataki kunifungulia. Nikabisha tena, after kufungua hataki niingie. So nikashindwa nini kinaendelea. Kumbe mke wangu ako na mwanaume mwingine kwa nyumba.
So is that good or bad?
Kwani kuna kitu jipya hapo? Yaani kuna kitu new. Sasa kama huwa anaenda huko anakaa sijui miezi mwaka, kwani kuna shida gani mtu akifanyisha mwili exercise? Mimi hata sioni kama kuna kitu mbaya hapo.
Okay.
Kwani tunajua huko anaishingi na nani, na hata kama hakuna watu, si kuna wanyama, kuna nyani huko, sijui kuna nini.
Mama ngoja. Wewe unaelewa kazi nafanya mimi. Nikiwa kazini siwezi furahia nikisikia ama nikiona mke wangu akifanya ukahaba huku nje.
Umemkuta na wanaume mara ngapi? Umewahi kuja ukamkuta na wanaume mara ngapi? Jibu hiyo swali. Umemkuta na wanaume ndani mara ngapi?
Sasa mama una support umalaya?
Si support malaya, pengine hauwezi kazi ni kama imekushinda ndio hata kabla.
Sababu kama mama mzazi, mimi nikikwambia nimepata msichana wako na mwanaume kwa nyumba yetu, unafaa kuwa concerned, unafaa ujue shida ilikuwa ni nini.
Kwani imeisha? Huyo mwanaume ulimkuta naye aliitumia imeisha. Sasa ati tuseme ati ni sabuni ati imeisha. Hiyo si ni kitu tu ya kuongea, ni kitu ya kunileta hapa tu kwa sababu umemkuta na mwanaume.
Sasa
Yaani umenileta tu hapa juu ya kumkuta.
kama umeolewa si unafaa ujiheshimu.
Wewe umeolewa? Wewe umeolewa? Wewe umeolewa?
Unaona nini mama? Acha nikwambie. Watu wawili ni kama wanapendana hawa. Juu kwanza tell me why Anakuja, si hadi dadi anatuambianga kama anakuja. Huyu anakuja kwa nyumba, hasemi, anakuja na huyu. Wanakuja hapo kusema oh, karibu kwa nyumba, sijui nini nini.
He.
Nika nyumba ni watu watatu. Hiyo nyumba ilikuwa watu wawili.
Unaongea juu ya huyu?
Huyu.
Na hiyo manywele yake kama nani? Ha.
Mama, usianze matusi.
Ma'am, wacha matusi.
Unajua
Unaelezewa vizuri bado unasema una support hizo sijui malaya.
Hakuna malaya nilifanya.
Ati umalaya. Mi I thought malaya wanakuanga kwa street.
Exactly. Koinange.
Usitukane
Nasema una support hiyo kitu sijasema,
Yeah. Nimekuja hapa na heshima. Unaona venye nimenyamaza? Sio kwamba mi ni mjinga.
but sasa
Nimeamua kucooperate, kusikiliza. Na sasa si uanze kuita msichana wangu malaya.
kitu sijasema hivyo, nimesema hakuna mtu amesema yeye ni
sasa, unajua kuna
Utaniamusha.
mama,
ma'am, si utulie.
Utaniamusha.
mama tulia kwanza.
Nimeamua kutulia na ndio maana ninasikiza pande zote mbili.
Ngoja, ngoja.
Lakini sasa si muanze kuitana majina sijui malaya.
Yaani tunasema ni kama
Hapo sasa ni kama unanichuna. Hapo ni kama kama ni kusikiza, nimeamua kusikiza. Tusitumie majina ya kutukanana hapa.
wa
Kwa sababu ngoja nikwambie, unajua ameniita hapa akataka kunichapa. Kama sio vile nilikuwa nacheza basketball zamani, nikamsukuma akaanguka huko.
Lucky. Lucky.
Sasa mbona unadanganya?
Lucky.
Ungenikuta sina, nimempiga.
Nikuulize.
Ha.
Wewe ndio naongelesha wewe mwenyewe unaangalia mamangu. Nilikukataza mara ngapi usite mamangu?
Yaani unaweza
Uliita mamangu kwa nini?
wewe, siwezi ongea na wewe.
Ulikosa tu kazi, si ndio?
Hata unajua hatuwezi malizia vizuri.
Ulikosa kazi.
Wewe siwezi ongea na wewe.
Mbona?
Yaani mama, unaweza danganya. Unadanganya msichana wako.
Ninakwambia kama sio vile nilicheza basketball.
Oh, so unaita mamangu muongo.
Nilicheza basketball zamani, nimemuinua ujue hivi, nikamtupa hivi akaanguka huko.
Hakuna mtu amekupiga.
So mnajaribu kuita mamangu muongo ama? Mnajaribu kusema ni muongo? Kama mmekuja hapa kutuitaita majina, mbona mmetuita? Lakini nimekataza mara ngapi kuita mamangu?
Umeniita tu hapa juu, ulimkuta na mwanaume ama kuna ingine?
Ulishindwa kuja hapa kuongelesha mamangu juu ya mahari.
Kuna kitu ingine?
Unajua tukugombana gombana hapa.
Sasa si ameanza kukuambia stories, basi usikize what happened next.
Kuna kitu ingine ama ni hiyo tu tumemaliza? Alimkuta na mwanaume sawa. Amemkuta mwanaume.
So hiyo ni makosa ama si makosa?
Makosa gani?
Makosa yatokea wapi hapo?
Iko wapi?
So ukipatikana mwana kama wewe umeolewa, huwezi heshimu bwanako?
Wewe nimekuuliza swali.
Mimi nikwambie.
Wewe hii mwaka umelala na wanawake wangapi?
Bro, unajua mimi najaribu kuplay low sababu ya heshima ya mzazi hapa. Na ndio maana nimekuita mama. Si eti nimekuita tugombane. Na sijakuita tukosane.
Na si unaniona nimenyamaza? Si unaniona nimenyamaza?
Bas. So na hapa hatuko hapa kudanganya ama kudanganyana.
Unaita mamangu bado muongo. Si ndio?
Wait, nyamaza.
Nikiwaambia huyu mwanaume ananga akili madhani joke.
Tumemaliza.
Umeona?
Tumemaliza.
Ngoja.
Tumemaliza.
Wacha kusema umemaliza, ukienda hivi usikie vitu zimehappen ni vibaya na utaanza kublame watu hapa.
Unajua acha nikwambie mama. Nini? Acha nikwambie.
Amenistakia, amekuja kushtaki kwamba alikuta msichana wangu na mwanaume, wakati msichana wangu sio mwanamke wa kwanza kudanganya kwa miezi 6. Miezi 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Mwanaume ako tu uko na manyani na wakimbizi.
Na si yako kazi.
Mama, hiyo kazi yenye nafanya hiyo miezi 6 ndio imemuweka kwa nyumba vizuri.
Na sasa kuna shida gani? Na sasa kuna shida gani?
Hiyo kazi nafanya ndio imewajengea ile nyumba mnakaa.
Sio ndio ubomoe. Nimekwambia mara ngapi uende uibomoe?
Whitney, funga mdomo.
Enda uibomoe. Ala, kwani kesho?
Umesahau?
Undani hatuwezi jijengea ingine.
Whitney, funga mdomo.
Ndafunga kwa nini? Nafunga kwa nini? Wenye mlita mamangu mlimwambia ulinichapa? Ama ulisema hiyo part, si ndio? Kazi ni kusema nilimpata na mwanaume. Umesema ulimchapa?
Madi, unaona msichana wako?
Unataka nimchape au ni nini?
Madi, unaona msichana wako ile tabia ako nayo?
Sijaelewa. Umeniita hapa, mnataka nimchape? Lete kiboko basi nimchape. Mnataka nimchape?
Ngoja.
Yaani sijaiona ati kuliko bwana ya mtu akae na bibi yake wa solve mambo hiyo ni kuita mama.
Wa.
Ni aibu gani kuja kuniambia ati
Akaleta kijana mwingine.
Najua nimekuita sababu nataka hii mambo iishe kwa uzuri.
mambo tu ya kulala na mwanaume mwingine tu ndio inakusumbua akili, ndio iko hapa.
So una support hiyo hicho kitu alinifanyia?
Wewe uliniona nikilala na huyo mwanaume?
Una support?
Uliniona nikilala na yeye?
Nikute
Na kama alikuwa fundi wa stima, uliwakuta kwa kitanda ama huyo ni fundi wa stima?
wachana mambo na fundi. Wachana mambo na fundi.
Stima ilikuwa na shida.
Nimepata mwanaume kwangu hana nguo.
Si ni fundi wa stima, si wanatoa nguo wakitengeneza stima juu ya short.
Alafu una support.
Wa.
Nilikwambia hivyo kadhaa ni joke.
Sasa mama, ile heshima ilienda wapi?
Fanya hivi.
Heshima gani?
Ngoja uambiwe basi.
Ninaona amemaliza.
Aya, walikosana.
Ile heshima tulikuwa nayo ilienda wapi?
Tuache tuende, amemaliza.
Aya, walikosana.
Ameniambia juu ya hiyo, juu ya hiyo tu.
Walikosana. Basi ni juu ya hiyo walikosania. Si ndio? But sasa kuna venye huyu anataka vitu zake mumpe.
Vitu Vitu?
Wacha bro, hebu eleze.
Ati vitu?
Mama, ngoja usikie drama. Sema.
Vitu? Ni meza au ni stool anataka ama ni vyombo? Ni nini yake?
Acha ngoja usikie. Mwambie aseme.
In short, iko hivi. Sasa yenye nimewafanyia ni mengi. Sitahesabu yote. Lakini kitu nataka ni title deeds za shamba zangu.
Obe, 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 obe.
Shamba zako. Umesema ziko kwa jina nani?
Title deeds za shamba zangu na mtoto.
Hey. Lucky.
Sawa.
Lete nikuulize tu swali moja. Nakuuliza swali kama mzazi. Na sitakuuliza swali ingine. Unataka sijui title deed, sijui nini. Hivi kenye umemtumia ukamweka mimba, hiyo mtoto unaweza mrudisha kwa tumbo tena? Alafu yenye umemtumia unaweza ukaitoa akue like venye alikuwa kabla hujamuoa. Alafu sasa kutoka hapo tuta negotiate hiyo mambo ingine unataka. Unaweza?
So unataka arudishe mtoto kwa tumbo, mnegotiate hizo vitu zingine.
Yes. Yeah, kama inawezekana. Umetumia msichana wangu miaka 5. Hata serikali haikubali hiyo.
Sasa mama, hilo ni swali gani unauliza?
Ni kwa sababu wewe na wewe unataka vitu yenye haiwezekani. Unataka kitu yenye haiwezekani.
Oh. So mmesaidiana na msichana wako sasa.
Unaonaje?
Of course, like mother, like daughter.
Unaonaje?
Do you have any question kindly?
We.
Bro, mimi nakuanga ni mtu niko straightforward. Na haya ninaongea na saizi nitaenda kuyachukulia serious.
Umesema hivyo mara ngapi?
Nani anajoke hapa?
Oh, nitakufanyia kitu mbaya sana.
Nani
Kuna kitu uliwaifanya?
Na si ulifanyiwa?
anajoke hapa? Alifanyiwa nini?
Hiyo kitu nienda alifanya? Si obviously he's not man enough.
No. Let me hear. Alikufanyia nini?
First of all, ananichapa kofi.
What?
Ah,
Hadi
Nilikwambia nitaambia mamangu.
we. Wacha kupigana hapa.
Ati?
Ananichapa kofi. Thinking it's not enough. Juu yeye si mwanaume,
We.
Hiyo nguvu anaitoa wapi?
anaenda kukutana na madaktari sijui wa gani.
Unajua jamaa ako na heshima ingine anakupea, but sasa wewe huoni. Unataka kuanza kupigana hapa?
Heshima ya kupiga msichana wangu. Ulinisaidia kubeba hiyo mimba. Ulinisaidia kubeba mimba. Ulinisaidia kupush.
Madhe, fanya hivi.
He!
Fanya hivi.
Anatoa hiyo nguvu.
We.
Wewe, ameniguza mahali. Ameniguza.
Wa.
Anatoa nguvu wapi ya kupiga msichana wangu?
Haya.
Unaona chenye daktari alifanya na chenye nitataka afanye next.
Unashinda ukijitetea na daktari.
Anaongea juu ya huyu daktari wake.
Unashinda umejitetea. Daktari, si wewe ufanye wewe mwenyewe kama mwanaume.
Sasa
Unajua hata wakati nilikuwa hapa aliongea mambo ya daktari.
Ama kazi yako tu ni kutembea kuna maaskari kama mjinga.
Ni daktari wa nini? Uko mgonjwa?
Alitafuta ugonjwa gani? Na kama mgonjwa ameenda ako na ugonjwa wa akili.
Nielezee vizuri daktari ana
Alitafuta daktari, hata sijui ni daktari wa wapi. Amezeeka zeeka amevaa sijui kaa nani. Anakuja anaanza kusema, "Ah, mimi sijui nimefanya nini. So Lucky, mwambie ajikune. Mwambie." Sasa sijui akafanya uchawi gani, alafu mwishoni ananiambia, "Utanipea vitu zangu?" Nikamwambia ni sawa, nikawapeleka kwa shamba moja.
Kwa hivyo
Sijui bado utasumbuana nao nini?
Sasa hiyo ingine sasa bado utafanyiwa hiyo kitu tena utupeleke.
Hiyo unafanya nini? Hiyo hata hiyo shamba mkinifanyia sitawaonyesha. Juu mamangu ndo anajua penye iko. Mtaka kujifanya mtafanyia mamangu.
nyinyi ni wachawi, waganga wa town.
Sikiza.
Sasa sikia, hebu nisikize.
Sisi huyu ule si mganga, ule ni daktari.
Listen, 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 listen.
Ule ni daktari.
Listen my friend. Sasa nyinyi mkijifanya ndio mnajua waganga.
Si mganga, daktari.
Ehe.
Eh, huyo ni daktari.
Sasa
Unajua there is a difference between
Ah, daktari alisomea wapi?
hakuna haja ya kubishana nao sana, sababu nimejaribu kuangalia, naona mama na msichana wake hakuna tofauti, tabia ni same.
Wewe
Na hii ni pesa yangu inawapatia hii kiburi.
huyu ananitafuta pesa.
Oh, pesa yako gani?
Hii ni pesa yangu.
Si kazi ya mwanaume ni kutafuta pesa.
Pesa yako gani? Hebu
Hii ni pesa yangu inakupea
Kazi ya mwanaume ni kutafuta pesa.
onyesha kitu umeona pesa yako.
Ah, unatisha nani wewe? Ah.
So alikuwa anawatafutia wapee mkule yeye.
Alikuwa anataka mtu mwingine atafute.
Sasa si amezalisha msichana wangu, kwa hiyo si amezalisha msichana wangu, kwani alikuwa huo mtoto wake alikuwa kule nini mawe? Huyu mtoto wako anaweza kula mawe au nyasi? No, ni kama mwanamke.
Kuna kitu hujaelewa hapa.
Huyu ni kama mwanamke.
Kama mwanamke.
Mama Whitney, kuna kitu hujaelewa hapa.
Nini?
Huyu jamaa alikuwa anatumia hiyo pesa anunue shamba.
And so
Kwa hiyo
Hiyo shamba moja alitupeleka mahali iko.
sasa
Hiyo ingine iko wapi na title deeds nani ako nazo?
hiyo hamtaiona. Niliwaambia tangu last.
anataka ya nini?
Hamtaiona.
Ana
Mamangu ndo ako nayo.
So hamtanipeleka kwa shamba yangu.
tukupeleki,
Tunakupeleka kufanya nini?
Hamtanipeleka.
atukupeleki.
Hatupeleki.
Do your worst.
Okay?
Fanya kenye unataka. Ha?
We.
Na mtoto wangu.
Nakwambia hujakutana na mimi bado, hujakutana na mimi, haujanijua bado.
Sio kwa nini? Umesema nikikwambia hauna mtoto, si ndio?
Wacha wewe watu wa kujikuna. Wewe mwenyewe utawashwa, kila sehemu yako ya mwili utakuwa hivi unawashwa. Nini wewe unatisha nani?
Ni sawa. So bro, najua mimi ndio najuta sana lakini
Ushajikusanya huko, sijui unatuletea nani huyu hapa mbele yetu.
Sasa sikiza.
Tena usiniongeleshe mimi.
Huyu
Nimekuja, unajua uliniita na heshima na nimekuja hapa na heshima, lakini naona wewe ndo unataka kuanza kumwaga heshima yangu chini. Unaniletea mtu amepiga mtoto wangu.
sasa unasema heshima, hii ni heshima ndogo hii. We mwenyewe una heshima.
Wewe uko na heshima?
Ha, heshima inanunuliwa wapi?
Uko na heshima? We mwenyewe una heshima kama mama.
Wewe si mamako hapa.
Heshima inanunuliwa dukani, nipeleke nikanunue. Wewe uko na heshima?
Sasa
Kupiga mtoto wangu ndio heshima?
Sasa wewe unaona kupiga.
badala wewe kama mama utusikize, sisi watoto wako tunapigana.
Wasio nani?
Mimi ni mwanamke, mimi ni mwanamke na ninajua inamaanisha nini kulala na mwanaume mwingine, ninajua inamaanisha nini.
Mamangu amezaa kijana kama wewe.
So usinione hapa ati ninaongea ukifikiri sijui.
So wewe huoni hiyo ni makosa?
Ninajua inamaanisha nini.
So una support hiyo tabia yenye mtoto wako ama?
Ah, kwani wangu huyu ndio wa kwanza? Hmm? Huyu ndio wa kwanza.
So wewe bwana wako ukienda nje kutafuta, utatafuta mwingine.
Bwanangu unamjua?
Bwanangu akwangi mjinga ka huyu.
Ah, nimekuuliza.
Unamjua?
Babangu si mjinga ka huyu wa kutoka ati miezi 6.
Unamjua? Unamtajataja hapo unamjua?
Hiyo kutoka kwake si ndio imefanya akakujenga nyumba?
Ah.
Unadhani babangu ako na pesa kujenga? Si ndio alikuja kujipendekeza ndo apendwe. Oh, acha nijenge.
Ehe, kiherehere, kiherehere.
Acha nifanye nini? Tulikulazimisha.
Ha.
Kuna place tulikwambia lazima ujenge. Hata mamangu alikuwa anajua unakuja kujenga, ama ulisema let me go surprise your parents.
Nataka sijui nini, nataka sijui mtoto ukampeleke kwa manyani huko. Huyo ni mtoto wa manyani. Wewe rudi huko ukakae na manyani huko.
Si yako kazi?
Kazi.
Ama hiyo yake si kazi?
Kazi. Whatever.
You don't care.
Kwani huyu ndio mwanamke peke yake? Kwani si bado anafanya kazi anunue mashamba zingine? Ha? Ni nini mbona mnatugandia hivi kama super glue? Ah, ah.
Yeye alimtumia pesa anunue shamba wakuje kujenga kwa hiyo shamba.
Aendelee kufanya kazi, aendelee kufanya kazi.
Atumie aendelee kutumia huyu.
Thank you.
Ah, oh.
Thank you.
Niko na swali na mimi niko na wewe na swali.
Thank you.
Nikuulize, mbona unashinda unataka hizo shamba pia wewe?
Aziz, unajua mimi nasimamia haki.
Unataka kuoa eh? Unataka kuoleka kwangu, sio? Pia atanijibu sawa?
Huyu kuna venye.
Mbona unashinda unaitisha hiyo shamba?
Wait, nisikize.
Huku kuna
Sikiza.
Wewe kazi ni kupiga, acha nipigie daktari.
venye.
Wewe nini nini nini?
Haki, tunataka haki.
Huku kuna venye.
Imekusaidia aje?
Unaona venye mna behave?
Haki gani?
Unaona venye mna behave?
Unataka kuoleka. Haya, fanya hivi. Sisi tumeachana. Mchukue tu. Unatesa kijana wenyewe.
Unajua
Mchukue.
Tumewaachia.
daktari bado wako hajakufa.
Anajitetea na hauoni.
Daktari bado hajakufa.
Hauoni bado?
Nitaleta na wangu. Wacha venye unanitishia no daktari.
Bro.
Nitalete wangu.
Sikiza, huyu alikuwa anatumia huyu pesa anunue shamba. Na sasa huyu amemwambia amuonyeshe hizo zama mahali ziko, hataki kumuonyesha.
Namwonyesha
So is
Lakini mbona
nini?
that a mistake or not a mistake?
hatuelewani? Let me explain. No, let me explain. Si bado anafanya kazi? Arudi afanye kazi, atafute bibi mwingine, afanye the same.
Bibi mwenyewe na ndio bibi. Oh, ni bibi ndio amesimama hapa.
Oh, sorry.
Ni bibi amevaa nguo za kijana.
Kumbe wewe ni Halima. Ah? Kumbe wewe ni Fatuma.
We, wacha
Ah?
Unaona ile madha?
matusi.
Madhe, huna heshima. Na wacha niwaambie ukweli. Saizi mahali tumefikia bro, saizi naweza decide kufanya kitu mbaya.
Hey, hiyo ni wimbo.
Si wimbo.
Unaona kama wimbo ya kina Diamond ikirudiwa rudiwa.
Unaona hiyo mdomo uko nayo? Hiyo mdomo.
Hivyo ndio umeshinda. Umeniambia tangu lini? Ah, nitafanya kitu mbaya.
Lakini
Ni sawa, ni
Oh, nitafanya sijui nini.
Whitney, ni kwa nini haujawahi mwambia the kind of a mother I am?
sawa, ni sawa. Ni sawa, ina. No, it's okay.
Hivi huyu ananijua?
It's okay.
Wewe ni mtu wa kuambia vitu kama hizo?
Huyu
It's okay.
Wewe mwenye kazi tu ni kusema oh, acha nifanye sijui nini.
ananijua?
Niambie kina nani?
Ah.
Huyo amejitetea.
Mama wakusupport.
Ukiona mtu anaenda kulete mganga
Mama wakusupport umalaya.
Daktari, sio daktari.
ovyo ovyo ovyo, umelete mganga,
Mama wakusupport umalaya. Ufanye umalaya kwangu, uexpect yale nimekufanyia nikuachie.
umeanza kuita na malaya. Si twende, tunafanya nini hapa?
Si kwangu. Si kwangu.
Twende, twende.
Juu hata sijui mlituita hapa.
Si kwangu.
Ah, si kwako. Kwani mnadhani arudi kwako? Wewe na akili yako kidogo inaweza rudi kwako.
Haya, sasa juu mko na kiburi, wacha tuchukue hatua.
Chukueni! Kai!
Mnatisha nani?
Hiyo tu.
Hivyo tu.
Like tunaonekana kama oh, sawa, tunaogopa,
Si ni sawa?
No, it's okay, it's okay, it's okay.
tunaogopa,
Eh?
It's okay.
tutarudisha. Hey,
In fact, hiyo hatua ndio tutafanya.
fine.
Na this time round itakuwa the worst one.
Acha ikuwe the worst. Juu unajua hata sio ndio
Yeah.
You are welcome.
utafanya. Unataka kutumia kaka playboy wako apige sijui apigie nani. Unadhani sisi tunashtuka nayo? Eh.
Lakini mtarudisha.
You know, we are happy that tushajua you are gay, sawa?
Ikifika hiyo wakati, Whitney.
Which ni nini?
Ikifika hiyo wakati utatamani kubembeleza.
Ifike.
Hmm?
Kwani mara ya kwanza umeongea?
No, it's okay. It's okay. It's okay.
Ifike. Ala, look at you.
Mbona unakuwa na vitisho? Mbona usibehave kama mwanaume?
Si mwanaume angekuwa ashafanya kitu ameshafanya.
Hawa ni watu nimeosha.
Hmm?
Hawa.
Hmm.
Umeosha nini?
Huyu mama na msichana wake. Hawa ni watu nimeosha.
Wewe hata unajua ukiulizwa improvement umewaifanya.
Pesa yangu mimi.
Unajua vile mamake anakaa? Umewaiosha. Si ungeosha mamako kwanza? Kazi ni kuja kujipendekeza kwa kina msichana. Oh, acha nifanyie hivi.
Nani amekwambia hajaosha mamake?
Oh, nini nini? Kwani mimi sijui mamake? Abeg, unaona hii story unaongea sasa hivi?
Huyu msichana hata nyumbani hajawahi taka tuende.
Jinyamazishe.
Eh?
Okay?
Huyu.
Mm.
Hata nyumbani hajawahi taka kuenda.
Naenda huko kwenu kufanya nini?
Ataenda huko kufanya nini?
Nataka mkae tao.
Tunaenda huko kufanya nini?
Kupika na kuni.
Nataka akaa huku mahali anafanya umalaya nikiwa kazi.
Ah?
Wewe huwezi pika na
No, hiyo tunaweza fanya.
Na si wewe ukafanya umalaya?
kuni. So wewe hata wewe huwezi pika na kuni.
Ha!
Anataka kupika na kuni?
Ha!
Eh?
Unaona kama anataka kupika na kuni, si ndio?
Ha! Ha!
Hey.
Hey! Hawa watu sijui wanatutukana.
Bro,
Kuni?
Uone.
Kuni?
na bro uliangukia familia.
Ati nipike na kuni.
Bro, mtu hajuangi.
My friend.
Nikipatana na huyu msichana sikuwa najua ako na hii tabia.
Hey.
Huyu msichana alikuwa mzuri sana. In fact hata na I'm surprised kupata mama yake pia hakuna.
Usiukatangaze.
Nimeshinda nimemwambia atangazie kila mtu.
Si ukatangaze.
Si uko na pesa?
Kaenda kwa TV utangaze.
Enda Citizen. Citizen karibu kila mtu na watch. Enda waambie niliosha msichana fulani, nikampata na kijana, sasa nataka vitu zangu.
Mm. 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 Na nikafanya mama yake akakuwa mrefu.
Enda Citizen, sawa?
Hey, kaseme kila kitu, katangaze.
Si ndo kazi yako? Juu sahii umetoka leave, wengine wako kwao, wanaenda kuangalia sijui walijenga wapi manyumba. Wewe kazi ni kufuatana, oh, title deed niko kwa jina yangu. Oh, mtoto si wako. Sawa? Msahau.
Sikiza, umeniita hapa kiheshima, nikuje nisikize pande zote mbili. Nimekuja kusikiza, lakini nyinyi sijui ni watu wa aina gani, matusi, malaya, sijui nini. Sikieni niwaambie, achaneni na mimi. Wewe hakuna kitu Lucky unapata kutoka kwetu, si mtoto si nini, achana na sisi kabisa. Just leave us alone, let us be. Yaani utafute bibi mwingine, tafuta mashamba yako.
Kindly.
This is my last words. Achana na mimi na msichana wangu na mjukuu wangu, achana na sisi kabisa.
Najua nilikuita kwa heshima kama mama, lakini next sitakuita. Mtajileta na msichana wako tu, na anajua huyo msichana wako anajua ni
Mchawi mkubwa wewe,
So bado nataka kutumia tu baba mwingine.
sawa, na kama itafikia hapo kwa uchawi, sababu
hata sisi tutatafuta, kwani
Si uchawi, ule ni daktari yeye afanye hivyo.
na wewe ni nini?
unajua
Nimekwambia huyu achana nao.
Ni
Oh, ni love bird, sawa. Hatujui nini inaendelea nyuma.
lakini huyu anaweza kuwa mwanamke hata.
Kwani kesho? Mama kusijingize kwa
Nyinyi tusini tu mimi ni mwanamke lakini huyu apate haki yake.
haki gani?
Aendi kubomoa nyumba yenu, but sasa hizo shamba zenye alibai lazima tujue mahali ziko.
Alafu mkishajua.
Si ni hivyo tu, aendi kubomoa eh.
nyumba ya mama sitaki, hiyo iko sawa, lakini ile pesa nilikutumia ukanunua shamba, hizo nataka
Hata sisi tuitaki. Sasa ndio uibomoe. Utashinda umeshinda umetuambia hapa wewe nilifanya nikafanya.
Mm.
Unafanya nini?
sawa, title deeds nataka, mtoto wangu nataka sawa, lakini hizo
Nikishakupea. Mtoto mgani?
Ulibeba miezi ngapi?
zingine zenye mama ako nazo fine, hata sitaki sawa.
Mtoto uko naye, uko na mtoto wake, si ndio?
Unajisikia kweli?
Mama, mtoto wangu hiyo ndio wa maana sana kwa maisha yangu sawa. Tuachane kwa uzuri.
Umemaliza?
Mm?
Umemaliza? Umemaliza? Umemaliza?
Enda.
Nonsense.
Guys, umeona venye kumeenda, so acha tutafute daktari hivyo tu. Sawa bro.
Hey bro, najuta, najuta sana.
Mm?
Nilioa familia mbaya,
Huko unajua.
nilipenda huyu msichana sana mpaka najuta sana.